Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimeokoka, namshukuru Mungu asubuhi ya leo akiwa amenilinda, ni mzima buheri wa afya. Hakika nimeona mkono wa Bwana ukinitetea, hakika nimeona mkono wa Mungu ukinipigania kwangu na hata kwa familia yangu pia. Nimemwona Mungu akifanya kazi. Mungu ni mwaminifu, ndiyo maana ninamsifu kila siku, kila wakati. Je, mpendwa, mahali popote ulipo, ni kitu gani unapitia ambacho kimekuvunja moyo hata moyoni mwako unasema Mungu hawezi kukitenda ama hawezi kutimiza? Ni kitu gani? Je, ni ugonjwa? Moyoni mwako labda unasema Mungu hawezi ponya. Je, ni biashara yako imeenda chini? Moyoni mwako unasema Mungu hawezi inua juu. Lakini acha nikwambie mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, Mungu ni mwaminifu na anaona kila hatua ambayo unaipiga kwa maisha yako. Hakika Mungu ni mwaminifu na anakutazama vizuri na anakuona na anajua hata mwisho wa hilo jambo lako. Kwa hivyo muombe Mungu na uhakika Mungu atakujibu. Mungu atajibu ombi lako. Unaweza kuwa pengine wewe ni mgonjwa, uko hospitalini labda, ama wewe ni mgonjwa unaugua tu ukiwa kwa nyumba yako. Pengine hata ni pesa imekosekana kwenda hospitali, ama ni pesa imekosekana ya kununua dawa. Lakini acha nikupe nguvu, acha nikupatie tumaini. Tumaini ni Yesu peke yake. Yesu ni zaidi ya dawa na Yesu anaponya. Ukimtumainia yeye atakupatia uzima. Ukimtumainia yeye atakuponya huo ugonjwa ambao unakusumbua. Pengine ni kijana barubaru, pengine ulimaliza shule, hakuna kazi, unaona, unahangaika mitaani kutafuta vibarua, haupati. Unaona, ningependa nikupatie tumaini la Yesu Kristo. Kama pengine ni kazi unatafuta na haupati, mjaribu huyu Yesu Kristo. Kwanza mtafute Yesu Kristo. Hakika ukimpata yeye, umepata kila kitu. Unaona? Pengine ulimaliza kusoma, karo yenyewe ilikuwa ni ya shida. Kupata kibarua pia imekuwa matatizo. Pengine wewe ndo wazazi wamekutegemea, labda wewe ndo first born. Kama wewe ni first born, wazazi wamekutegemea wewe upate. Ukipata ni wewe, ukikosa ni wewe. Acha nikupatie tumaini. Kazi utapata katika jina la Yesu Kristo. Kazi utapata. Acha niachie kazi juu ya maisha yako wewe kijana, kama unanitazama saa hii, acha niachie kazi. Kama wewe ni mgonjwa, acha niachie uzima katika jina la Yesu Kristo, utapona. Kupona nayo utapona, ili ukamshukuru huyu Yesu Kristo, ukamsifu, kwa sababu Mungu wetu anapenda sifa. Akikuponya usisahau kumshukuru. Akikupea kazi usisahau kumshukuru, kwa sababu ni yeye ndiye amekupatia kazi na ni yeye ndo amekuponya. Mungu, hakuna ugonjwa unaweza kuwa unaugua ambao unashindikana kwa Mungu. Hakuna. Unaona? Mungu anaponya. Kama ni kansa, Mungu anaponya. Ni ugonjwa wa sukari, Mungu anaponya. Ni hii HIV, AIDS, Mungu anaponya. Mungu ni zaidi ya ukimwi. Mungu ni zaidi ya yale madawa ambayo natumia kila siku. Mungu ni zaidi. Ukimwomba Mungu hakika, na kama umejiachilia kwa Yesu Kristo, ni yeye peke yake umemtumainia, hakika huo ugonjwa utapona. Unaona? Hautakuwa mtu wa kukunywa dawa kila wakati, eti kila siku mpaka ukunywe dawa ya saa 6, kesho ukunywe dawa ya saa 6. Eti kama hautakunywa ugonjwa unarudi. Acha nikupatie tumaini basi. Yesu Kristo peke yake ndo anaweza kukuponya huo ugonjwa ambao uko nao. Ni ukimwi, ni kansa, kwa sababu hayo magonjwa ndio yamekuwa tisho kwa binadamu. Hayo magonjwa ndio tishio kabisa kwa binadamu. Basi hayo magonjwa, kama unanitazama na we ni mgonjwa unapitia hayo magonjwa na unanitazama, natabiri uzima katika jina la Yesu Kristo. Na ukiamini Mungu na kumuomba kila siku, atakuondolea hayo magonjwa ambayo unayapitia. Naona? Kwa sababu hayo si magonjwa ya kawaida. Si magonjwa ya kawaida. Acha niombe Mungu tu akupe hekima ndo utambue hayo si magonjwa ya kawaida. Naona? Kama ni ukimwi, najua huo ndio ugonjwa tisho sana kwa vijana wa siku hizi. Ndio ugonjwa tishio dunia nzima. Mtu anasema nikipata huu ugonjwa hakuna otherwise, hiyo ni kukufa, lazima nikufe. Acha nikwambie basi, huo ugonjwa hautakufanya uage dunia. Acha Mungu akifikisha akuchukue kwa njia yake, lakini si hiyo njia ya ukimwi. Amini Mungu. Tafuta mtumishi wa Mungu, umuelezee hali yako, kama umeokoka ama kama bado haujaokoka, umuelezee hali yako. Mwambie, ni kweli pastor, mimi nakuja hapa kanisani kila siku, lakini kuna ugonjwa umekuwa tishio kwa maisha yangu. Akusaidie na maombi. Si lazima utangaze kwa kanisa yote, lakini fuata mtumishi wako, mtumishi wa Mungu, baba yako wa kiroho, mfuate na atakusaidia na maombi. Na kama ni kanisa la ukweli, kama anaabudu Mungu wa ukweli, yule Jehova Jire, huo ugonjwa hautakaa kwa ndani yako. Na kama wewe umejiachilia kwa Yesu Kristo, ukiwa umemaanisha, ukiwa umeamua, basi huo ugonjwa hautakaa kwa ndani yako. Kansa itatoka, kama ni ukimwi utatoka, ugonjwa wa kisukari utatoka, ni ugonjwa wa aina gani utatoka, kwa sababu tunakimbilia Yesu tupate uzima, uzima wa hapa duniani, hata huko mbinguni tukaupate huo uzima wa milele. Amen. Na kama hujaokoka, tafuta mtumishi wa Mungu, mwambie akuongoze na sala ya toba. Umeamua kufuata Yesu Kristo, na umuelezee hali yako, basi niko na uhakika ugonjwa utakaa ndani yako. Kama pia hivyo vyote nimekwambia unaogopa, pengine unasema umwamini, anaweza tangaza watu wajue hali yako, basi nitafute, Kwa Facebook, Bikonde Minister. Search tu Bikonde Minister, halafu niandikie message inbox namba yako, tutasaidiana na maombi. Na ninaamini ya kwamba hata kama ni mtu wako wa karibu ungependa tumsaidie na maombi, inbox kwa Facebook account yangu Bikonde Minister. Naona? Ama uandike comment hapo. Andika comment chini ya hii video useme ni kufollow wapi. Ukisema ni kufollow Twitter, itakuwa area. FB itakuwa area. Instagram nitakutafuta. Unaona? Achilia comment yako tu uniambie nikutafute wapi, tusaidiane na maombi. Ni wewe, ni mamako, baba yako, mtoto wako, ama jirani yako, ama rafiki yako wanahitaji maombi. Kwa sababu mimi naamini ya kwamba Yesu Kristo anaponya hata mwenda wazimu ukishaamini. Japokuwa mwenda wazimu mwenyewe hawezi amini, lakini ukiamini huyo atapona. Na useme acha tu niombe Mungu huyu mwenda wazimu ambaye ni brother yangu, ambaye ni sister yangu apone. Acha niamini Mungu huyu apone, huyo mgonjwa atapona, wazimu utaisha. Ukiamini Mungu, huyu sistangu najua haamini kama anaweza pona, lakini mimi acha niamini Mungu, ugonjwa wa sistangu ukapone, na Mungu atamponya kupitia kwa imani yako. Amen. Mungu atamponya mwenda wazimu kupitia kwa imani yako. Mungu atamponya yule mgonjwa wa kansa kupitia kwa imani yako. Yeye anaweza kuwa amekosa tumaini kabisa, anajua hapa sasa mpaka nizikwe, mpaka niage dunia. Yeye mwenyewe ameamini mpaka aage dunia. Lakini wewe rafiki yake, wewe ndugu yake, wewe mamake, wewe babake, ukiamini Mungu atamponya huyo mgonjwa kupitia kwa imani yako. Kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu hakika ni mwaminifu. Mungu ambaye tunamuomba hakika anajibu maombi. Mungu ambaye tunamfuata, Yesu Kristo ambaye tunamfuata, yeye ni mtetezi na yeye ni mponyaji. Amen. Kwa hivyo tusishike Yesu legelege, tusishike Yesu kubahatisha. Acha tushike Yesu tukiwa tumemshikilia ili akaweze kutusaidia. Ombi lako wewe si kila siku ujiombee wewe mwenyewe. Usikae mahali ujiombee wewe mwenyewe kila siku. Jaribu tu kuombea hata wale wengine ambao wamefungwa gerezani. Unaona, wengine wako kwa shida. Ombea mayatima, ombea wajane, ombea wagonjwa hospitalini. Na uhakika kupitia kwa ombi lako na kumwamini Yesu Kristo, wewe, wale wengine watafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hayo tu. Kila siku mimi huwa nataka tukumbushane mambo tofauti, mambo kadhaa kuhusu Yesu Kristo, jinsi tutamfuata, jinsi tutamwabudu. Mimi huwa napenda sana kuwakumbusha ama napenda tukumbushane. Kwa hivyo hata wewe unaweza andika comment chini ya hii video ama video yangu yoyote yenye ushawaiona, unaweza andika comment. Unaona? Andika comment tu hapo useme, mtumishi wa Mungu, kwa hili umenibariki. Mtumishi wa Mungu, kwa hili umenifungua. Mtumishi wa Mungu, kwa hili Kijana yangu amefunguliwa kwa hili, mtoto wangu ni bibi yangu wamefunguliwa. Amen. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hayo tu. Hadi kesho tena masaa kama haya tupatane papa hapa ndani ya Bikonde TV, au si? Tutafutane kwa social media pia, Bikonde Minister, hapo ni kwa Facebook, naona Twitter Bikonde, Instagram Bikonde, hata ukitaka TikTok pia ni Bikonde, au sio? Kama kawa kama dawa, Bikonde hapa hadi kesho.